Shukran sana Irene Mwangi kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni karate za siasa za mwaka wa 2022. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba Khawar Qureshi ameorodheshwa kuwa miongoni mwa majaji watakaoendesha kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Mwilu anakabiliwa na shutuma za kutolipa ushuru, utumizi mbaya wa afisi miongoni mwa masuala mengine. Hii ni kauli ya jopo la majaji watano walioweza kuteuliwa na Jaji Mkuu David Maraga.
Imekuwa pigo kwa mawakili ambao walimtaka wakili Qureshi kutohusishwa kwa kesi ya Mwilu kama mwakilishi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Hii ikiwa ishara kuwa sasa Qureshi atakuwa miongoni mwa waendesha mashtaka. Kwa kauli moja, jopo la majaji watano walioteuliwa na Jaji Mkuu David Maraga walisema kuwa Qureshi alikuwa amehitimu kiwango kinachofaa cha uwakili na pia ni mwanachama wa chama cha mawakili nchini almaarufu LSK.
The immigration officer has issued Mr. Qureshi a special pass to enable him to work as an advocate and public prosecutor. The petitioner has not told us how the issuance of this special pass violates the Act and the regulations, and we are not persuaded, therefore, that by their submission that there is any basis to fault the issuance of that pass. Having come to this conclusion, to having come to that the conclusion set out in the preceding sections with respect to the various challenges to the appearance of Mr. Qureshi for the first respondent, we are constrained to find that the petitioner's application dated 15th of December, sorry, 7th of December 2018 is without merit.
In this case, the facts placed before us do not in any way satisfy us that the conduct of the two senior counsel would amount to a conflict of interest insofar as this petition or matters related are concerned. From the record of proceedings before the committee, the information that was given to the committee by the first respondent related to the appointment of Mr. Qureshi, it did not touch on or have any bearings on the merits of this petition or any other matter involving the petitioner. We therefore find the application by the first respondent to be without merit. We now make the following orders. The application dated 17th December 2018 be and is hereby dismissed. Secondly, the application dated 20th of December 2018 be and is hereby dismissed. Having come to the conclusion that both applications are devoid of merit, we make no orders as to costs and direct that we now take directions with respect to the pending applications for joinder with a view to an expeditious hearing of the petition on its
Kuongezwa kwa Qureshi kulipendekezwa na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ambaye alitaka ahusishwe kwa kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Mwilu ameshtakiwa kwa utumizi mbaya wa ofisi, kutolipa ushuru na shutuma za ufisadi. Anne Macharia, KUTV.